CCM kujivua gamba, laandika gazeti. Tutafahamu kwamba kikao cha halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa NEC kinakaa leo kule Zanzibar, na tusikie chochote kinaweza kikatokea.
Ndio.
Unaweza kusikia chap, katiba mpya inaanza, mchakato unaanza kesho,
Mchakato umeanza, sio unaanza, umeanza.
Kwamba unaweza kukuta mchakato mpya umeanza, yote yanaweza kuwezekana. CCM yajivua gamba. Sasa hii hapa bwana itusogeze kule mpaka kwa bwana Yele kwenye ile ya mwisho, kipi ambacho wadau wa siasa, wanaharakati wanategemea kuweza kutokea kule, lakini pia unafikiri Watanzania wanahitaji katiba mpya? Ni moja kati ya hoja ambazo zinaweza zikawa zinatikisa sana katika hisia za wengi, hasa hii siku ya leo, masaa kadhaa kabla ya taarifa ya ndani ya kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ama halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kuweza kutolewa. Naona bwana Yeli kwenye yeye sijui nipo mbali kidogo, tumcheki nani hapa, ujue tuna watu wengi. Twende tumcheki bwana Mbowe, tumcheki bwana Mbowe tuweze kumsikia mtazamio wa wengi, lakini pia harakati hizi ambazo zinaendelea ndani ya chama cha Chaumma. Tumeona sasa hivi Chaumma wapo kwenye heka heka ya kuchangisha, kutembeza bakuli, lakini pia tunaona chama cha Chadema nao wapo katika heka heka za kutembeza bakuli, lakini kubwa, katiba mpya ni moja kati ya mijadala ambayo inachukua kasi sana sasa. Bwana James Mbowe, habari za wakati huu kaka?
Salama kaka, habari ya wakati huu?
Salama kabisa. Hapa ni Matukio Daima, nipo na Beledina, lakini mimi ni Francis Godwin. Habari sijui za wapi?
Mimi niko Kilimanjaro kaka.
Ndiyo, habari za Kilimanjaro.
Huku ni kwema, tunamshukuru Mungu, tunaendelea salama.
Okay, sasa pamoja nawe ninaomba niweze kukuungamanisha na mmoja kati ya wadau. Basi usitoke hewani tuweze kuangalia kati ya Yeriko ama Chiduo nani anaweza kaepo hewani kwa wakati huu.
Sawa.
Tumcheki Yeriko. Bwana, tunamcheki bwana Yeriko Nyerere kama atakuwa hewani sawa. Shida huyu yeye mwenyewe anasemaga bwana, mimi mchawi na roga. Naona tumcheki bwana Chiduo ili tuweze kuunga. Yeah. Duo. Yes, tuweze kumcheki huyu. Ujue hivi ni yes, habari ya kwako bwana Chiduo?
Salama tu mkuu, habari ya kwako?
Salama kabisa. Habari za wapi?
Ase, kwa sasa habari niko Morogoro.
Ndiyo. Kigoma ushatoka?
Niko Morogoro. Eh?
Kigoma ushatoka?
Nimetoka jana Kigoma.
Ndiyo.
Ziara inaendelea, kuna dharura kidogo.
Oh, kwani bado mnatumia ile chopa?
Hapana, tunatumia njia ya magari, tunatumia njia ya magari.
Chopa kwa nini hamuitumii sasa hivi?
Hili ni masaa 24.
Chopa kwa nini hamuitumii?
Chopa na wakati wake, sasa hivi ni jeshi la ardhini.
Bado itakuja jeshi la angani.
Jeshi la ardhini sasa tunatumia jeshi la ardhini. Unajua chopa inafanya upite maeneo mengi sana, usisimame. Ziara yetu hii sasa hivi inatoka Kigoma itaelekea Kagera huko. Baadaye sasa inakuja mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo tuliona baadhi ya timu sasa kuja kuanza Tengeneza huku maandalizi, na ukizingatia kati ya majimbo ambayo yapo kwenye kufikiwa pamoja na jimbo langu la Kilosa.
Ah, kwa hivyo umetangulia kufagia njia wageni waingie.
Eh, bwana.
Ah, okay. Na chopa pia, chopa ujue huwezi ukatembeza bakuli kwa chopa.
Ah, sisi tunatembeza bakuli kwa chopa.
Eh?
Mimi na chopa kwa mtu si wadau walikuwa wanatusaidia.
Basi salimia kwanza wewe Chiduo.
Usha. Naam.
Salimia kwanza hewani, yupo na mtu hapa anakusikiliza. Msalimie tu.
Sasa sijajua namsalimia nani, sio namsalimia shikamoo, sio habari ya kwanza, sio namsalimiaje.
We salimia, heshima sio ya mafungu.
Sasa ndio maana nasema nimsalimie shikamoo.
Si wewe unaomba sasa hivi? Wewe sasa hivi si unaomba? Umaskini utumwa.
Ni kweli sisi sasa hivi tunaomba bwana. Tunaomba michango, tunaomba wananchi wajiunge kwenye chama chetu. Kwa hiyo namsalimia kwa heshima zote.
Siku zote bosi anuniwi. Bosi anuniwi.
Ni kweli kabisa, bosi anuniwi. Kama ni mkubwa wangu kwanza shikamoo. Kama ni kijana mwenzangu habari za saizi, atusaidie, atuchangie. Na ukizingatia sasa ziara yetu inazidi kuchanja mbuga, na nadhani atakuwa ameona shughuli kubwa tunayoifanya kuhakikisha tunakijenga chama chetu na kuwakomboa Watanzania.
Nyie si mpo na Yeriko Nyerere mzee wa mizimwi. Sikashaambukiza kutabiri unaongea na nani? Kumbe unafikiri unaongea na nani wakati huo?
Yeriko Nyerere bwana, yule mwenzetu yeye anaabudu mizimu. Sasa sisi wengine tunaamini kupitia Mungu wetu aliye hai. Sasa ndio hivyo.
Unategemea unaongea na nani sasa hewani?
Sasa Bashiri. Unajua ni ngumu kujua naongea na nani. Lakini naamini nitakuwa naongea na mtu mwema sana.
Bwana, karibu pokea salamu yake.
I say Kamanda Chiduo, salama my brother.
Mheshimiwa mgombea ubunge jimbo la Hai.
Naam kaka, salama.
Salama bwana, habari ya majukumu? Pole na pilika pilika kaka.
Asante kaka, nashukuru sana bwana, na nyie poleni na hongereni kwa kazi ambayo imekuwa ikiendelea ya ziara ya ujenzi wa chama.
Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, lakini pia niwape pole, nimeona tumeondokewa na mchungaji wetu.
Asante kaka. Ya mchungaji wa dayosisi ya Mwanga. Ni kweli. Nashukuru sana kaka.
Ndio bwana.
Asante. Na pasipo shaka bwana Chiduo umeshajua unaongea nani?
Ya, naongea na James Mbowe. Mgombea wetu wa bunge pale Hai mkoani Kilimanjaro, ni mwanachama wetu wa Chauma mtiifu kabisa, mshauri mkuu wa chama chetu. Kwa hiyo ni mtu mwema sana huyo mtu bwana. Kati ya watu ambao Chauma tunajivunia wanao ni James Mbowe. Hakika tunajivunia sana.
Bwana, tukushukuru sana, lakini pia na sisi tunashukuru kwa yeye kuweza kupokea simu yetu na kuweza kuzungumza na sisi asubuhi hapa, lakini kubwa zaidi kwamba tuweze kufahamu kutoka kwako Bwana James Mbowe, kampeni hii ambayo inaendelea ndani ya chama cha Chauma ya kuhakikisha kuwa wanapata fedha kwa ajili ya kuendesha chama, kwa kiasi gani Bwana James Mbowe unaiunga mkono?
Kwa siku zote chama ni watu.
Ndio.
Na unapokuwa na watu ndio wanaokusukuma kwa ajili ya kufikia matarajio na malengo yenu mliojiwekea na malengo ya chama cha siasa. Malengo makubwa kabisa ni kukamata dola. Hilo ndo lengo kuu kabisa. Na Kwenye kukamata dola, ili uweze kukamata dola lazima uwe wa Tanzania ili waweze kukubaliana na itikadi zenu, falsafa zenu, sera zenu, kwa sababu mnapokwenda kwenye uchaguzi mnakuwa na kitu kinachoitwa ilani ya uchaguzi. Ilani ya uchaguzi ndio inaungwa mkono na wananchi walio wengi, kwamba tukiichagua Chaumma kwenye sera ya kilimo ajenda zao ni hizi, kwenye sera ya afya ajenda zao ni hizi, kwenye sera ya elimu ajenda zao ni hizi. Kwa hiyo mnashindanisha sera mnapoelekea kwa wananchi. Kwa hiyo kazi ambayo imekuwa ikifanywa na Chaumma, nataka uelewe, hauwezi ukaifananisha na kazi inayofanywa na vyama vingine. Hii ni kazi ya kipekee, kazi iliyotukuka sana. Kwenye ujenzi wa jambo lolote msingi unamata sana. Huwezi ukajenga gorofa bila kuwa na msingi imara. Kiwango cha idadi ya magorofa ambayo unataka kujenga kwenda juu kinategemea na idadi ya msingi utakaouweka kwenda chini. Sasa Chaumma sasa kiko katika wajibu wa kukisimika chama huku chini kwa wananchi. Huku chini ndo kwenye wafuasi, kuna wananchi, tunatafuta viongozi chini. Chama cha siasa mpigi kelele juu tu. Chama cha siasa ni lazima kishuke ground, kiende kikajisuke huko chini, na hiyo ndio kazi ambayo imekuwa ikifanywa na viongozi waandamizi wa Chaumma taifa. Ni kazi nzuri, na sio kwamba wameenda kwa majaribio. Hawa watu walifanya wajibu huo na kazi hiyo toka wakiwa chama chao cha zamani, chama cha Chadema. Katika watu waliofanya kazi kubwa ya kukijenga chama chini ni hawa ambao sasa wanafanya kazi ya kuijenga na kuisuka tena Chaumma huku chini. Kwa hiyo wana uzoefu wa kutosha, wana experience ya kutosha. Wako watu watawabeza sasa, lakini muda ni mwalimu mzuri. Hiki kinachofanywa sasa matunda yake yataonekana miaka michache ijayo. Kwa hiyo na mimi pia kipekee nichukue nafasi hii kupongeza wajibu na kazi ambayo inaendelea. Na ninawasihi viongozi wasisikilize kelele za mtandaoni. Kama kawaida wao waendelee kuweka focus kwenye yale malengo ambayo wao wamekubaliana kama ofisi, ili waweze kuendelea na huu wajibu na hii kazi njema ya kutafuta ukombozi na mabadiliko ya kweli katika taifa letu kwa njia za ushawishi wa kutafuta viongozi, wa kutafuta wanachama, kwa kuwaeleza yale ambayo Chaumma tumekusudia na tumepanga kuyatekeleza kama tutapata ridhaa ya kuongoza serikali, ya kuongoza halmashauri, ya kuongoza majimbo, mambo yanayofanana na hayo. Sasa wajibu wa kisiasa unategemea zaidi ushawishi, na ndio kazi ambayo sasa imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo na mimi ni kama wengine ambao wamekwisha kusema, nichukue nafasi hii pia kupongeza hiyo kazi njema ambayo inaendelea. Na nafikiri ndugu yangu mwandishi utakuwa mshahidi, kwa sababu kazi wanaoifanya inawekwa kwenye mitandao, tunaona watu wanavyoenda, tunaona furaha ya watu ambao wanakuwa kwenye ile mikutano.
Ndio,
Kwa hiyo ni kazi ambayo kila mtu mwenye akili timamu anapaswa kupongeza hatua ya ukuaji wa chama hiki. Na nadhani kuna wakati Mheshimiwa Kaimu Katibu Mkuu Benson Kigaila alieleza kwamba katika vyama ambavyo vimesajiliwa nchi hii, nchi na vyama 19 vya siasa, Chaumma ndio chama ambacho kimesajiliwa mwishoni kabisa. Lakini unaweza ukaona jinsi ambavyo pamoja na udogo wake kwa maana ya umri toka kimesajiliwa kupata usajili wa kudumu, Ndani ya mwaka mmoja sasa kimepiga hatua na kinasonga kwa nguvu. Ni chama ambacho kimebeba majibu na mustakabali wa siasa za kiungwana. Kwa sababu katika dunia ya sasa, sikudanganye mtu, hata vita zamani ulivyokuwa unasikia watu wameenda vita si ya Kagera, watu walihitaji nguvu kazi, watu waliyetafutwa, watu wenye miili, yani watu ambao wanaweza kwenda kwenye mapambano. Dunia ya leo hakuna watu wanapigana kwa kufatana nyumbani. Watu wanapigana kwa teknolojia. Watu wanarusha drones, watu wanarusha zile missiles, yale mabomu ya masafa marefu. Zamani ilihitajika watu wawepo physical kwenye uwanja wa mapambano. Kwa hiyo mambo yamebadilika. Vile vile katika uwanja wa siasa hauwezi kufikiri unaweza kupambana kwa kutumia nguvu. Vita ya siasa inatumia akili, na ndio maana kuna wakati fulani tunasema siasa inatakiwa hoja zijibiwe kwa hoja. Hiyo ndio namna pekee. Na uwezo kasema, kwa mfano kuna neno ambalo limekuwa likitumika sana, hatutakubali. Hatutakubali. Okay, sasa hautakubali vipi? Hatutakubali mwenyekiti wetu akae ndani. Leo Lissu anamaliza, anaenda karibia mwaka wa pili ndani, lakini kauli za hatutakubali zipo zinasemwa. Sasa ni kwa bahati mbaya sana Watanzania wengi wanashindwa mno kureasoning baadhi ya mambo ambayo ni realistic. Wanadaiwa na kauli za kisiasa za jumla. Lakini na ndio maana mimi siku zote nimekuwa na msimamo wa kusema kwamba viongozi wa Chadema walioko uraiani wanamuumiza kiongozi wao aliyoko ndani. Kwa sababu swala la Lissu sio swala la tu la kisheria, jambo la kisiasa. Mambo ya kisiasa yanamalizwa kwenye meza ya mazungumzo, full stop. Na kwenda kwenye meza ya mazungumzo sio udhaifu. Ndio maana kuna vita kadhaa zinaendelea duniani. Kwa mfano kuna vita inaendelea ya Israeli, Marekani na Iran. Wanapigana, lakini wanakaa mezani wanazungumza namna bora ya kumaliza vita, namna bora ya kumaliza tofauti ambazo wao wanatofautiana. Kama vile vile Israeli inavyopambana hapo Mashariki ya Kati, vile vile kuna meza ya mazungumzo ambao wanakaa wanapigana, lakini wanaona namna bora ya kumaliza vita. Sasa unaposema ndugu yangu mwandishi kwamba hatutakubali, wewe unakuwa una kitu gani ambacho unacho cha kwenda kwenye mapambano? Maana mnasema tutakwenda, tutapambana mpaka dakika ya mwisho. What do you have? Una nini tofauti na maneno? Na nilitoa mfano wa vita ya Kagera. Labda nitoe na mfano wa Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema baada ya Idi Amin kuvamia eneo la Kagera na kutangazia dunia kwamba hilo eneo sasa ni mali, ni sehemu ya ardhi ya Uganda. Mwalimu alisema maneno machache sana. Kama utayakumbuka, alisema sababu za kumpiga Idi Amin Dada tunazo, uwezo wa kumpiga tunao, na nia ya kumpiga tunayo. Sasa tafsiri yake ni nini? Mwalimu alisema vile kwa sababu kwanza alikuwa ni mkuu wa nchi, vikosi vyote vya majeshi yote yalikuwa chini yake yeye kama amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo alikuwa anajua tunapokwenda vitani nina nguvu kwa kiwango gani. Sasa wewe unapokuwa kwenye uwanja wa siasa, unaposema hatutakubali kwa kuishia tu maneno matupu, hujui ni namna gani ambapo unaenda kwenye kushinda hiyo vita. Vita ya siasa, nimesema hapo mwanzo, inahitaji kutumika akili. Na mimi ndio maana mara nyingi nimekuwa nikiwaasa hata vijana ambao wamekuwa wakitumika na wanasiasa kwa maslahi yao.
Wakishapata madhara kutokana na zile kauli za kichochezi ambazo zinatoka kwa wanasiasa, wanaopata madhira ni wao na familia zao na ndugu zao. Sasa ndo alisema mara nyingi akili za kuambiwa changanya na akili zako. Kuna watu wamekuwa mahodari sana kutokana na mtandaoni siku hizi. Mmomonyoko wa maadili umekuwa mkubwa sana katika taifa letu. Haya sio mambo ya kawaida sana. Badala ya viongozi kuunganisha watu, viongozi wanatumika kugawa watu, kujenga chuki, kuongeza uhasama. Hatuwezi kuijenga Tanzania moja yenye mshikamano, mashirikiano kwa kuendelea kuhubiri siasa za chuki. Lazima turudi kwenye siasa ambazo zinaweza zikawaleta watu pamoja. Tuendelee kuwa na jamii moja yenye mashirikiano na mshikamano. Sasa hiyo ni kazi na wajibu ambao uko kwenye viongozi wa kisiasa, viongozi wa asasi za kiraia, hata hao ambao wanajiita wanaharakati. Bahati mbaya wanaharakati ni watu ambao huwa hawana ajenda za muda mrefu. Wao wanakwenda na flow, yani jambo ambalo limetokea kwa wakati huo watadili nao, akimaliza watarukia jambo lingine. Lakini sasa unapoweza kuunganisha makundi mawili, wanaharakati pamoja na vyama vya siasa ama wanasiasa, haya makundi yatafika mahali yataasimiana tu. Na mimi ndio maana nilisema ushirika wa Chadema na wanaharakati, hii ndoa yao haina muda mrefu, haitadumu. Na watakapofika mahali pa kutofautiana, yako mambo mengi sana ambayo yamejificha nyuma ya pazia, yatakuja yataonekana kwa wazi, kwa sababu ni swala la muda tu, tujipe muda. Yaani naambiaga watu sana, hata ndio maana mimi watu wanaokuja kwenye ukurasa wangu na kutukana, wamesiblock mtu, kwa sababu hawa najua hawajafahamu maisha halisi ya siasa na jinsi ambavyo wanadaiwa na viongozi wa kisiasa. Kwa hiyo ndugu yangu, nimeona nitoe maelezo hayo marefu kidogo, si kwa lengo la kuwachosha, lakini kwa lengo la kuwatafakarisha hata ninyi waandishi wa habari mnapofanya kazi na uandishi wenu, mjue kabisa kalamu zenu zina uwezo wa kuendelea kulifanya taifa letu likawa taifa moja, au mnaweza kufika mahali ambapo tutaligawa taifa letu. Hakuna vita mbaya kama vita ya wenyewe kwa wenyewe. Unajua, kwa mfano mauaji ya kimbari Rwanda, watu wapenda kuyatolea mfano sana. Wale watu walichochewa, Watusi na Wahutu, wakaanza kuuana wenyewe kwa wenyewe, ndugu. Hiyo vita ni mbaya kwa sababu chuki yake haiishi leo mpaka leo. Watu wanabeba visasi kwenye mioyo yao. Vita ya nchi na nchi hiyo sio vita mbaya sana, kwa sababu normally pale wanapigana wanajeshi zaidi kwa ajili ya kuprotect maslahi ya nchi zao. Kwa hiyo tusikubali sisi kama Watanzania, tunazo changamoto zetu, ni kweli nyingi sana, nyingi. Swala la katiba, sheria zetu, mifumo ya uchaguzi, yako mambo mengi kweli tunatakiwa tuyafanyie kazi, lakini hatuwezi tukafika mahali pa kufikiria namna bora ya kubadilisha hiyo hali. Ni sisi tuingie katika hali ya kuharibu amani na usalama wa nchi yetu kwa sababu tu ya maslahi ya watu ambao pengine hatuyajui maslahi yao ni nini au wananufaika na nini. Kwa hiyo tupambane katika kupigania demokrasia, kutafuta katiba mpya, kutafuta tume huru ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria nyingi. Tukishabadilisha katiba, sheria hizi za asili zitajifia kifo cha asili, kwa sababu katiba mama katiba ndio sheria mama ya nchi. Kwa hiyo na tutaandikaje katiba? Hatuwezi kuandika katiba kwa kutunishiana misuli. Na nyinyi waandishi wa habari, swala la katiba halijaanza leo, na tume zilishaundwa nyingi huko nyuma, na vile vile hazikuzaa matunda. Kwa kufikiria kwamba kunaweza kukatumika njia ya nguvu Ya kuhamasisha umma. Huo umma unadai katiba kwa, yani unatumia nguvu gani kuidai hiyo katiba? Unatumia nguvu gani dhidi ya nani? Sasa haya mambo yote tukijiuliza kwa kutumia utashi ambao Mungu ametupa, utagundua kwamba ziko tofauti zetu za kisiasa, na hizo tofauti zetu namna pekee ya kuzitatua ni kwa kukaa mezani. Hata kwenye uandishi wa katiba hii ya nchi tunayoitaka leo, kwa sababu vile vile katiba sio msaafu. Tunaweza tukaiandika leo, lakini mahitaji ya kesho yakahitaji tuibadilishe tena katiba. Kwa lazima tuwe katika muktadha au tuwe katika hali ya kuelewana. Sisi wa Chaumma tusiwaone watu wa Chadema ni maadui, tusiwaone watu wa ACT ni maadui, tusiwaone watu wa CCM ni maadui, tusiwaone watu wa NLD ni maadui, bali tuwaone ni wenzetu katika ujenzi wa demokrasia bora katika taifa letu.
Sasa Bwana James Mbowe,
Naam.
Kuna mambo mawili matatu ambayo umeyazungumza, ningependa kuweza kupata uhakika juu ya haya. Umezungumzia swala zima la viongozi wa Chadema kwamba ndio ambao wanamuumiza mwenyekiti wao Bwana Tundu Lissu kuendelea kukaa gerezani juu ya kauli kwamba tutakubali. Unafikiri kweli wao viongozi wa Chadema wanatamani kuona Lissu anaendelea kuwepo kule na mapambano ya kwao ambao wanayafanya ya kupaza sauti kutaka Lissu atoke, unafikiri kwamba ni maigizo?
Kaka, nimesema pale awali, labda nijaribu kurejea tu. Mambo ya kisiasa yanamalizwa kisiasa, hayamalizwi kisheria. Hakuna shujaa anayepambana akiwa kizuizini. Mashujaa wote wanapambana wakiwa kwenye uhuru wao. Moja kati ya kazi kubwa ambayo viongozi wa Chadema walioko nje walipaswa kufanya ni kuhakikisha kwa namna yoyote ile mwenyekiti wao anakuwa nje ili aweze kuongoza jahazi. Lissu kuendelea kubaki ndani, maono yake ambayo alikuwa ameyapanga kukisukuma hiki chama kwa kipindi cha miaka 5 ya uongozi wake atakaokaa madarakani hayawezi kuonekana kwa sababu yuko kizuizini. Kwa hiyo ili leadership yake, ili uongozi wake na maono yake kwa Chadema yaonekane, alipaswa hawa viongozi wahakikishe kwa namna yoyote mwenyekiti anakuwa nje ili aweze kuprovide leadership kwenye chama chake. Sasa mtu aliyoko ndani kujipambania ni ngumu. Nyie mlioko nje ndio mnatakiwa mumpambanie yule aliyoko ndani, kwa sababu nyie mna access ya kuonana na watu wengi. Mtu ukishakuwa ndani, uhuru wako una, yaani uhuru pekee ulionao ni wa kumwabudu Mungu. Na ndio maana hata ukisoma Biblia huko naambiwa Paulo na Sila walipokuwa kizuizini, wao walikuwa wanamuomba Mungu na kuimba mpaka milango ya gereza ikafunguka. Na watu wengi walioko magereza, na unaweza nikakwambia sehemu ambayo watu wengi wana imani na wanamwabudu Mungu kweli kweli, wala hata sio huku uraiani, ni watu ambao wako magerezani. Kwa hiyo kazi kubwa ya viongozi walioko nje walikuwa ni kumpigania. Ukijaribu kuangalia sasa jitihada gani zinafanyika za kusaidia huyu kiongozi aliyoko kizuizini aweze kuja kuungana na wenzake kuongoza chama, huzioni hizo jitihada. Na ndio maana nilisema wakati fulani kuna kiongozi mmoja pia mwandamizi wa Chadema wa baraza moja, yeye wakati mwenyekiti amekamatwa alisema anatoa wiki moja mwenyekiti awe ameachiwa, tofauti na hapo watamfuata gerezani kwa njia yoyote wanaoijua wao. Sasa wiki ikapita, wiki zikapita, miezi ikapita, mwaka umepita, mwaka na mamiezi yamepita, Lissu bado yuko kizuizini, mashauri bado yako mahakamani. Kuna lilopaki mahakama ya rufani, kuna lilopaki mahakama kuu, na kuna hii kesi nyingine mpya ambayo inafanywa uamuzi Septemba nadhani 15. Sasa hivi vitu vyote hivi Na kauli za viongozi huoni kama zinaleta ahueni kwa kiongozi aliyoko ndani? Unaona kabisa zinaendelea kumshikilia na kumkamata, yani aendelee kubaki kizuizini. Kwa mfano ningekuuliza, watu wanakwenda mahakamani, analetwa pale kiongozi, wafuasi wanaanza kutoa sauti za kwamba rais, rais, rais. Sawa, ni rais, hatukatai. Akitoka pale, hao wenzake wanarudi nyumbani, wanaendelea na mipango yao, wanaendelea na biashara zao, wanaendelea kufurahia maisha na familia zao. Yeye wanayemuita rais anarudi kizuizini, hana hata nafasi ya kukutana na familia yake. Kwa hiyo busara ilitakiwa kwamba viongozi mtumie kila njia kuhakikisha kiongozi wenu anatoka. Na my brother, mind you, ni kwamba hizi siasa zinazoitwa siasa za nginja nginja, siasa za nginja nginja haziwezi kuwa na manufaa yoyote kwa taifa letu. Zaidi zitaendelea kuwaumiza vijana, zitaendelea kuleta hasara kwenye familia za watu, kwa sababu nginja nginja, wewe unaleta nginja nginja dhidi ya nani? Umeona madhira ambao wanapitia viongozi wa baraza la vijana wa Chadema. Wengi nimeona wanakamatwa, wanapewa kesi za ugaidi. Sasa kesi za ugaidi ni kesi ambazo hazina dhamana. Mtu atakaa ndani mpaka ile shauri lisikilizwe, mpaka hukumu itakapotolewa, aonekane ana hatia ama hana hatia. Lakini usisahau hizi kesi zinapoanza hata kutajwa kwenye hizo mahakama za wilaya huko, zile mahakama hazina mamlaka ya kusikiliza kesi kama uhaini ama kesi kama ya ugaidi. Zinaanziaga kule, wanaandaa pale ni procedure za kuandaa shauri ili liweze kwenda kwenye mahakama ambayo inaweza kusikiliza, na mahakama ambayo inaweza kusikiliza mashauri ya namna hiyo ni mahakama kuu. Hebu angalieni ni muda kwa kiwango gani hawa vijana watapoteza wakiwa ndani. Ndio maana mimi nimekuwa nikiwashauri sana vijana, yani mara zote, kwa sababu mimi nawatakia mema pia. Katika mapambano ya kisiasa, yale ambayo tunaambiwa na viongozi wetu ambao normally wao wanachokisema hawakitendi. Kwa sababu mkihamasishwa mfanye jambo fulani, hawa wanaohamasisha hamuwaoni kwenye mstari wa mbele. Kwa madhira yanakuja kwenu ninyi na familia zenu. Na mimi unajua normally mimi ni msema ukweli tu, na msema ukweli ni mpenzi wa Mungu, na wala sina ninachopoteza kwa kusema ukweli. Haya mambo haya ambayo sisi kama taifa tumeruhusu vyama vya siasa kuingiliwa, yani maamuzi yake yanaingiliwa na wanaharakati. Haya ni maamuzi mabaya sana na haijengi vyama vya siasa, bali yanajenga siasa zenye uhasama na chuki. Kwa mfano, nitakupa mfano wa mwisho. Kuna mtu mmoja alisema viongozi wanaoaminika Chadema ni wawili tu, ni Lissu na Heche. Hao wengine hata wakitaka kuondoka waende sijui ACT, waende Chaumma, waondoke. Bro, kwenye mapambano ya kutafuta dola unamhitaji kila mmoja. Unapodharau viongozi wa chini huku kwenye vyama vya siasa, huku watu wanafanya kazi kwa kujitolea. Hakuna marupurupu yoyote mtu anategemea kwenye chama cha upinzani, labda atakuwa DC, atakuwa mkurugenzi, atakuwa sijui nani, atakuwa waziri. Hakuna. Watu walioko CCM wanaweza kuwa na nidhamu ya uoga kwa sababu wanajua kuna teuzi. Wanaweza kupewa ukuu wa wilaya, ukuu wa mkoa, si ukurugenzi, manafasi yako mengi kwa sababu ndio wanaongoza nchi. Lakini mtu aliyoko pinzani zaidi ni yeye anatoa fedha zake, muda wake kukijenga chama na anariski maisha yake. Sasa anapotokea mtu anapuuza hao watu wote cheni ya viongozi kwenye chama wanaofanya wajibu wa kukijenga chama na chama kionekane kiko kaliua, Chama kionekane kiko Mbeya, chama kionekane kiko Kilimanjaro, kiko Mbeya, kiko Mwanza, kiko Karagwe. Hawa watu na wadharau wote, tunasema wa kuondoka na waondoke, tunawaamini tu watu wawili. Hebu niambie jeshi gani la watu wawili ambao linaweza likakomboa nchi?
Sasa Bwana James Mbowe, unafikiri kwamba ambao hawataki kumaliza hili sakata la Lissu kuwepo magerezani ni Heche au Lissu mwenyewe hataki maridhiano?
Lissu watu wengi wanamsemea kwa sababu hajafanya press yoyote tukamsikia amezungumza, lakini tuna kauli ambayo tulishasikia kutoka kwa wakili wake anaitwa Kisabo. Alisema na akaileta taarifa ya Chadema na Chadema wakaiweka hadharani kwamba mwenyekiti alisema yuko tayari kuongoza timu ya maridhiano, lakini awafutiwe kwanza kesi zake. Hiyo kauli ikaja ikapingwa sana hadharani na baadhi ya viongozi wa chama wenyewe na ikapingwa na baadhi ya wanaharakati, wakasema kwamba Lissu hawezi kukubali kitu cha namna hii. Sasa mimi kama nilivyosema, Lissu yeye amekuwa kama mbuzi wa kafara. Yaani kwa Lissu kuwa ndani kuna watu wanatengeneza fedha kwa jina lake, na hiyo kwangu mimi naona ni shida kubwa na changamoto kubwa. Kwa mfano, juzi wakati kesi hii nyingine ikiwa inaendelea, alikwenda msemaji wa chama akamwambia mwenyekiti, tutakuwa na baraza kuu mwezi wa 9, tunaomba uongee na Watanzania waweze kuchangia baraza kuu. Kwa mtu mwenye nafasi kama ya mwenyekiti hapaswi kwenda kujulishiwa habari za baraza kuu la chama chake akiwa mahakamani, kwa sababu Lissu anakutana na mawakili wake. Chama kingeweza vile vile kuwasiliana na mawakili wake wapelekee taarifa mwenyekiti ya uwepo wa baraza kuu na ajulishwe na ajenda za baraza kuu hili linahusu nini, ili kama kiongozi mkuu wa chama aweze kutoa baraka zake. Lakini badala yake anakuja kupewa taarifa akiwa mahakamani. Sasa hilo kiuongozi sio sawa, na ukilisema kwa sababu ni ukweli, kuna watu wanaumia, wanaona wanaonea wivu. Hakuna cha kuonewa wivu. Mimi natamani katika taifa letu tuendelee kuwa na vyama vyenye nguvu ya kubishana na kupambana kwa hoja. Haya ambayo yamekuwa, kwa sababu hakuna siku yoyote eti CCM wao wawekee mazingira ya kuwatoa wao madarakani kwa wepesi. Hata katika nyakati ambazo viongozi wa Chadema ama Chadema ilipata wabunge kwa maana ya wabunge wa Dar es Salaam, wa Kilimanjaro, huko Kigoma, miaka hiyo ya nyuma, kutangazwa kwao kukuwa kwepesi. Ilihamasishwa nguvu ya umma kwenda kwenye zile station za kutangazia matokeo na wakahakikisha kiongozi waliyemchagua ametangazwa. Hiyo ndo namna pekee ya kudili na watu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kutumia nguvu ya umma. Hauhamasishi umma kususia uchaguzi. Ukisusa uchaguzi CCM haoni aibu hawa. Kwanza wanafurahi umewaondolea nini naitwa? Umewaondolea competition. Na hakuna hata siku moja yaani utakaa pembeni, nyie mna chama chenu cha umma, tuna chama chetu sijui NLD, ACT, tukasusia mipa. Nchi hii inaendelea, kazi zinaendelea, vitu vingi vinaendelea. Yaani wewe ukikaa kwenye ulimwengu wa siasa unaweza kufikiri nchi imesimama. Nchi haijasimama. Kuna watu wanatengeneza fedha nyingi kwenye hii nchi, maisha yanaendelea. Wewe ukijiexclude, ukijitoa, ukafikiri mambo hayatakwenda, sio kweli. Mambo yatakwenda, zaidi ni wewe utajichelewesha. Kwa hiyo ndugu yangu mwandishi, nadhani Kwa hayo machache ambayo nimeshayaeleza hapo, pengine sasa ningefunga tu mjadala.
Kabla ya kufunga mjadala, Bwana James Mbowe, kwamba umezungumzia juu ya ndoa ya wanaharakati na Chadema kwamba ni ndoa ambayo haitadumu, lakini pia umezungumzia swala zima la vijana kuendelea kuhamasisha vijana katika swala zima la kudai haki, kwamba ni kuwaingiza vijana katika wakati mgumu, na wewe umeshakuwa hapo huko Chadema, unafikiri kwamba hamasa hii ambayo inafanywa na vijana mitandaoni kutukana na kufanya nini, lakini pia nguvu hii ya wanaharakati kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni mpango mkakati wa chama hicho?
Anyway, labda nisiwasemee sana Chadema kwa sababu hata sipo huko, sijui mipango yao na uendeshaji wa chama, lakini nilitoa yale ya jumla kwa sababu muda wangu mwingi wa siasa nimefanya nikiwa Chadema na nisingetamani kuona kile chama kinapoteza uelekeo kabisa. Ndio maana mara nyingi nimekuwa angalau hata naweza kushauri mambo kadhaa ambayo yanaweza kuwanusuru. Sasa tukianza na hilo la vijana, brother, swala liko wazi. Na nyinyi waandishi wasaidieni vijana hawa wanaohamasisha kutukana watu mtandaoni, kufanya mambo yasiyofaa kupitia mitandao ya kijamii, TikTok, Facebook, Instagram na mitandao mingine, kwenye magrupu ya WhatsApp. Wenyewe wanaofanya kuwahamasisha wenyewe hawako Tanzania, wako kwenye mataifa ya watu wengine. Wewe ujiulizi, huyu role model wako anayekuinspire kwamba tumekaribia kukomboa nchi, wananchi sisi tumefanya nini? Wewe unapata mzuka, unaingia kwenye huo mkumbo. Hii nchi jeshi la polisi wana sheria moja ya makosa ya mtandao na inaitwa cyber crime law. Polisi wakikutaka wanakupata hata kama uko Uvinza ndani ndani, labda kama utumii simu. Na nilishawaambiaga watu siku nyingine, nikaambia ili jeshi la polisi la Tanzania linafanya kazi kubwa sana. Hilo unaweza ukalidharau wakati wewe haujaingia matatizoni. Ukiingia matatizoni likiwa linakutafuta wewe, ndio utajua kweli hili jeshi linafanya nini, linafanya kazi. Sasa vijana wengi hao wanaoingia kwenye matatizo maskini ya Mungu, wengi ni kufuata mkumbo, na wengi ni kwa kutumia hizi device, kwa maana ya simu, kwa kufuata mkumbo wa watu ambao wanawahamasisha wenyewe wakiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mfano, kuna kagrupu kamoja kako huko Clubhouse, ajiita Sauti ya Watanzania. Hawa ni Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania, wanaandikaga taarifa za kichochezi, wanawachochea watu, wanamshauri mpaka makamu mwenyekiti, wanamshauri mpaka huyu nani mwenyekiti wa kanda ya Pwani ahakikisha anahamasisha watu wajitokeze kwa wingi, waende Ukonga kuhakikisha nguvu ya umma inamtoa mwenyekiti. Sasa wewe mwandishi, nikuulize, wewe unaamini kabisa wewe kwamba mnaweza kuandamana hapa mwende Ukonga, eti ni nguvu ya umma mnaenda kumtoa mwenyekiti, na serikali ipo, jeshi la polisi lipo, jeshi la magereza lenyewe lipo, watawaacha waangalie?
Asante sana. Tuje kwako Bwana David Chiduo, umemsikiliza vizuri James Mbowe.
Ndio.
Nini wito wako sasa kwa vijana na nini wito wako kwa vyama vya siasa kuhakikisha vinafanya siasa na si harakati kwenye siasa?
Kwanza mimi nimshukuru sana ndugu yangu James Mbowe, kwa kweli ametoa darasa pana na ametoa somo zuri sana kwenye mustakabali sisi kama vijana, na amedadavua kwa upana wake sana. Yaani maneno ya James Mbowe jinsi yalivyokuwa anayazungumza hapa yalikuwa yananiingia mimi, yananigusa. Wakati James Mbowe anazungumza na nikamkumbuka rafiki yangu mmoja anaitwa Masanja, Alfred Masanja, ambaye jana nilikuwa nimeona kwenye vyombo vya habari Ni katibu wa Chadema wa wilaya, kitu kama hicho. Mimi binafsi yule Masanja ni rafiki yangu sana. Leo amepata kesi ya ugaidi. Masanja ni baba mwenye familia, ana watoto, ana mke, ana wazazi, ana ndugu. Inayoumia leo ni familia yake. Hao makamanda wanaharakati ambao wako huko nje, sidhani kama wanaumia kama anavyoumia baba yake Fredi, mke wake Fredi, au dada yake Fredi. Sasa hivi ni vitu ambavyo vinaendelea kunigusa, na ndio maana tunawasihi na kuwahusia sana sisi vijana wenzetu tusifanye siasa za kiharakati, siasa ambazo zinaweza kutupelekea maisha yetu yakawa hatarini. Sababu mwisho wa kufanya siasa ni pale ambapo tunapoenda sisi kama Chaumma kwenda kuchukua dola. Hatufanyi siasa ili tupeleke watu wakapate kesi, tupeleke watu waende wakafungwe, tupeleke watu waende wakapate matatizo. Haiwezekani hicho kitu. Moja ya mambo ambayo mimi nitayaheshimu sana na nitaendelea kuyakumbuka wakati tuko Chadema ni pale ambapo mwenyekiti wetu wa kipindi kile Mheshimiwa Freeman Mbowe alipokuwa amepata kesi. Kati ya mambo ambayo Mheshimiwa mwenyekiti yule aliyasaidia na alipambana, zaidi ya vijana kesi 400 zilifutwa kwa watu wetu wengi kipindi hicho. No. Sasa kiongozi mzuri ni yule anayelinda watu, anayehakikisha watu wake wanakuwa salama. Huwezi kuwa na jeshi kubwa ambalo unakwenda kulipeleka kwenye moto. Unatamani vijana wengi wafungwe, unatamani vijana wengi wapate kesi, unatamani vijana wengi upambanaji ni kutukana kwenye mitandao, yaani upambanaji ni kuandika. Hapana, hapana. Sisi Chaumma kama ambavyo James Mbowe amesema, tunafanya siasa zenye mustakabali wa kwenda kumkomboa Mtanzania, kwenda kumkomboa kijana. Tunajenga siasa za hoja. Pale ambapo penye kupinga tutapinga kwa hoja na tutaweka hoja kwa nini tunapinga. Pale ambapo penye kushirikiana tutashirikiana na tutasema kwa nini tunashirikiana. Na ndio maana tumeanzisha nani hii operation yetu ya Tujenge Pamoja. Lengo lake ni nini? Tunataka tuwafanye Watanzania wote tukutane pamoja, tujenge nchi yetu pamoja, tuzungumze pamoja, tutafute mustakabali wa katiba mpya pamoja, tutafute maridhiano tukiwa pamoja, na tusonge mbele tukiwa pamoja kama taifa, kwa sababu sisi ni Tanzania. Sisi ni Tanzania. James Mbowe amesema leo, angalia nchi za wenzetu wanavyouana. Kuna mtu anatamani vita alisikie tu. Unafikiri vita usiombe ikukute. Leo Tanzania tunaishi kwa amani. Leo Tanzania tunaiona hii amani ndogo, kuna watu wanaumia, kwa nini sisi tuna amani? Pamoja na changamoto zetu, lakini bado hatutaki kufikia hatua ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inakosa amani. Sababu mwisho wa siku mimi Chiduo sina nchi nyingine yoyote, hata kama nitakuwa na passport, lakini sio passport ya kunifanya nikaishi Marekani. Ni passport ya kunifanya niende Marekani kusalimia, lakini nchi yangu mimi ni Tanzania, nimeshazaliwa Tanzania. Hapa kuna vizazi vyangu, hapa kuna ndugu zangu, hapa kuna watoto wangu, hapa kuna kila kitu ambacho mimi kinatakiwa kinifanye niendelee kuishi kwa amani. Kwa hiyo mimi usia wangu na ombi langu kwa vijana wenzangu, kwa watu wote ambao tunatamani kuiona Tanzania yetu inabadilika, ni lazima tudai haki, lakini wakati huo tutimize wajibu wetu wa kuhakikisha tunalinda amani.
Kwa kumalizia malizia kwako Bwana James Mbowe, upi wajibu wa vijana sasa katika hitaji la katiba mpya na wajibu wa vijana katika kulinda amani ya taifa hili? Bwana Mbowe. Mbowe, kama unanisikia?
Naam kaka.
Nasema upi wajibu sasa wa vijana katika kupata katiba mpya na upi wajibu wa vijana katika kulinda amani ya taifa hili?
Nashukuru kaka. Jambo la kwanza, kwanza lazima swala la mchakato wa katiba liwe jumuishi pamoja na makundi ya vijana ili wao waweze kutoa mawazo na maoni yao juu ya katiba mpya ijayo iwe na mambo gani ambayo yanabeba maslahi mapana ya vijana. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu sana. Jambo la pili, ni muhimu kutengeneza forum Za vijana. Of course serikali imeunda wizara ya vijana chini ya waziri Nanauka. Pamoja na kwamba wizara ipo ya vijana, lakini hitajiko la muda mrefu sana na hususan la vijana ni jukwaa linalowaunganisha vijana, jukwaa linaloweza kuwaleta vijana nje ya itikadi zao. Yaani vijana wakikutana wa Chama cha Mapinduzi, wa ACT, wa Chaumma, wa Chadema, wa vyama vingine vyote, wakikutana wakutane kama vijana, wajadili mambo yao ya jukwaa la vijana, wawe na sauti yao ya jukwaa isikilizwe na serikali iliyoko madarakani ifanyie kazi mapendekezo ya vijana. Kwa nini nasema hivyo bro? Nasema hivyo kwa sababu vijana ndio asilimia kubwa ya watu kwenye taifa lolote, na ndiyo nguvu kazi kubwa ambayo tunaitegemea kwenye uzalishaji. Kwa vijana wakishaona wameshirikishwa, mambo yao yanasikilizwa, tutajikuta automatic tunapunguza swala la vijana wengi ambao wamekata tamaa, wako mtaani, wanalewa kupita kiasi, wanavuta bangi, wanatumia mihadarati na madawa ya kulevya, kwa sababu tutakuwa tume create opportunities nyingi kwa vijana kwenye sekta mbalimbali. Sasa sekta za kilimo, sekta za ajira rasmi, sekta za udaktari, sekta za usafirishaji, sekta nyingi. Kwa hiyo vijana wakaona kwamba sisi kama vijana wa Tanzania, sisi sio taifa la kesho, bali ni taifa la leo. Serikali inatujali, mambo yetu yanasikilizwa. Vijana nadhani hata hawatakuwa rahisi kutumika na baadhi ya wanasiasa wasioitakia mema nchi yetu. Itakuwa ni ngumu kwa sababu wana jambo la kufanya. Sasa hivi watu wengi wako idle, hawana kazi. Kwa hiyo hata wakihamasishwa kufanya vurugu wanaweza kuhamasika, na hususan mtu hahamasiki bure bro. Watu wanahamasika hata kwa kupewa visenti senti kidogo.
Yeah.
Na hapo kwa mfano hata siasa za nchi jirani hapo Kenya, ukiona watu wako kwenye mkutano hawajaja bure wale. Wanapewaga fedha za kuja kwenye mkutano. Kwa hiyo vijana kwa kufanya hayo ambayo nimependekeza au nimeyasema, maana yake ni kwamba vijana watakuwa huru kwenye kufikiri na kuchukua maamuzi sahihi juu ya maisha yao na maisha ya watoto wao na vizazi vingi vijavyo.
Asante. Sasa kwa kwenda kumalizia, Bedina, vipi, una swali?
Ya, nina swali kwa David Chiduo kama ananisikia.
Ndio, nakusikia.
Ndio, je, ni vijana wa Chaumma wanashiriki vipi kudai katiba mpya?
Kwanza tunalo jukwaa la vijana kwa maana ya baraza letu la vijana ambalo lina utaratibu wake, lina viongozi wake, na nilitamani siku moja wawepo hapo studio kwa ajili ya mahojiano mbalimbali. Kwa hiyo mimi sitamani sana kuwasemea, lakini mimi kama kiongozi wajibu huo wa vijana tunawaongoza, na mimi mwenyewe kama kijana kuhakikisha tunapata katiba mpya. Chama kimeshaweka utaratibu wazi wa namna ya kuhakikisha kila kijana wa Chaumma anashiriki katika kuidai hiyo katiba mpya. Kwa hiyo utaratibu uko wazi na tunaongozwa na viongozi wetu wa kitaifa, na hata hiyo operation yetu Tujenge Pamoja, pamoja na mambo mengine ambayo tunapigania maboresho ya katiba yetu ya ndani ya chama, lakini pia ni kuwakusanya vijana na kuwapelekea ujumbe kuhakikisha sote tunashirikiana kuhakikisha tunapata katiba mpya. Kwa hiyo vijana wanashirikishwa, na kati ya vyama ambavyo hakika tunajivunia ambavyo vimewapa kipaumbele vijana ni Chaumma. Chaumma vijana wengi sana wameaminika, vijana wengi sana wamejengewa uwezo wa kuhakikisha wanaingia kwenye mapambano ya kuhakikisha tunadai katiba mpya, tunadai mifumo huru ya uchaguzi kwa njia za amani, kwa kutumia teknolojia na mwisho kuna siku ya vijana duniani ambayo nafikiri inafanyika Agosti 12.
Ndio.
Nitaomba viongozi wangu wa vijana wawepo kwenye kipindi kama hichi. Itakuwa fursa nzuri sana ya wao kujibu vizuri Na wao kutoa msimamo wao kama vijana. Naamini hiyo itakuwa jambo bora sana, itakuwa jambo bora sana.
Bwana Chiduo, sisi tushukuru, lakini hii sema vyema kama wapo tutafanya nao kwa njia ya simu, kwa sababu najua tunapokutana Chaumma lazima ubwabwa uwepo, na sisi hatuna bajeti ya ubwabwa. Bwana Mbowe,
Naam kaka.
Mimi bwana nikushukuru sana Bwana James Mbowe, na tutaendelea pia kuweza kupata mengi kuhusiana na mambo ya msingi ya taifa, na siku zote kwamba naungana nawe, siasa zenye tija ni siasa za kujenga taifa na si kulibomoa taifa. Tanzania ni moja tu, hamna Tanzania nyingine. Kama tutaibomoa Tanzania, basi hakuna kwa kukimbilia. Kama sisi tutaweza kukimbia, basi familia zetu bado zitabaki Tanzania. Kwa hivyo kila mmoja anao uwezo na kila mmoja anayo nafasi ya kuendelea kulinda amani yetu kwa nguvu zote, kuona amani tulionayo Tanzania tunaendelea kuilinda. Lakini kubwa zaidi, siasa ambazo zinafanyika basi ziwe zile siasa zenye tija, zile siasa ambazo zimesajiliwa na msajili wa vyama vya siasa kufanya siasa hizo, si siasa harakati ambazo mwisho wa siku kwamba zaliingiza taifa katika machafuko.
Sahihi kabisa kaka.
Asante Bwana Chiduo, mimi nikutakie pia maandalizi mema ya bakuli la Chaumma huko Kilombero, huko mkoani Morogoro. Mje mfanikishe, najua kwamba nyumbani mtafunga hesabu sasa.
Ni kweli kweli, ni kweli kabisa, na mimi nikuombe tuendelee kuhamasisha michango, na wewe bwana uchangie bwana Francis. Unajua wewe hicho chombo chako cha habari ni chombo kikubwa sana.
Kwani mimi chama gani sasa?
Kinasikika.
Mimi chama gani?
Hauna, wewe ni Mtanzania. Mtanzania na sisi tuna dili na Tanzania sana sana. Hao wanachama watachangia. Kwa hiyo tunaomba sana wadau wa Tanzania waendelee kusupport. Kwa hiyo wewe ukichangia uchangii kama mwanachauma bwana. Unachangia kama Mtanzania.
Sasa nimsikie kwanza ndugu yetu James Mbowe. Yeye amechangia kiasi gani? Tumsikia Yeriko Nyerere alisema anachangia milioni ngapi? 15?
12. Milioni 1 kila mwezi.
Milioni 1 kila mwezi, kwa mwaka atachangia milioni 12. Labda tumsikie James Mbowe, yeye ana uwezo wa kuchangia kiasi gani?
Kaka, lazima ujue kwanza nataka ufahamu.
Ndio.
Sisi wajibu wa kuchangia chama ni wa kwetu.
Ndio.
Hii kazi tunaifanya na ni mchango, hata ikitoa muda ni mchango tosha.
Hakika.
Lakini tunatoa pia rasilimali fedha kuhakikisha tunawezesha shughuli za chama kwenda mbele.
Ndio.
Kwa hiyo ni kazi ambayo tumekuwa tukiifanya. Lakini kama alivyosema ndugu yangu Yeriko, maana nilimsikiliza siku ile wakati anazungumza na kuweka commitment yake.
Ndio.
Mimi siwezi kutofautiana sana na bwana Yeriko katika kuhakikisha tunakichangia hiki chama kiende mbele.
Kwa hivyo huwezi kumzidi, hawezi kukuzidi.
Kabisa kabisa.
Sasa yule anaabudu mizimu, wewe unaona anaabudu mizimu?
Hapana kaka, mimi ni mtu ambaye ninamwabudu Mungu aliye hai.
Bwana, poleni sana na msiba wa mchungaji.
Asante sana, nashukuru sana ndugu yangu.
Najua tulimpenda sana, lakini Mwenyezi Mungu kampenda zaidi yetu. Hatuna budi kusema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kabisa, kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa maisha yake, lakini alikuwa ni maisha yaliyojaa ushuhuda sana mwingi tu kwa kipindi kifupi sana ambacho ameishi hapa duniani. Amepitia mengi, lakini safari yake ya kuja mpaka kwenda kuwa mchungaji inatuinspire watu wengi katika kutenda mema, lakini katika namna ambavyo mtu anaweza kwenye jamii watu wakakukatia tamaa, lakini akatokea mtu ambaye akakuongoza, akakushika mkono, akakuongoza katika njia inayofaa, unaweza ukarudi ukawa mtu bora tena. Sasa historia ya mchungaji inatuonyesha kwamba ameshapitia mambo mengi magumu. Ameshapitia mambo ya kutumia madawa ya kulevya kama mwenyewe alivyoelezea. Akapotea kabisa, aka drop na shule akaacha. Lakini wazazi wa kumkatia tamaa, alipokuja kumfikisha kwa mchungaji Kimaro, mchungaji Kimaro akammenta, akamshauri arudi shule, akakubali. Baada ya kukubali akaenda Tumaini hapo akasoma diploma.
Akamaliza akaenda degree yake ya habari chuo cha kilikuwa kinaitwa Tumaini Iringa. Akamaliza pale akaenda akafanya masters chuo cha St. Augustine Mwanza. Akarudi akapata wito wa kichungaji. Akaondoka akaenda Makumira akasoma degree yake ya teolojia. Akatoka huko akafanya kazi kwa kipindi hiki kifupi, ndo tumesikia mahubiri na karama na vipawa ambavyo Mungu alikuwa ameweka ndani yake. Kwa maana yake watu wangemkatia tamaa, yamkini haya ambayo tumejifunza kupitia kwa mchungaji Silvanus Msuya, tusingepata fursa ya kujifunza. Kwa hiyo hata maisha yake kwa kipindi hiki ambacho ameishi yamefanyika kuwa darasa kwetu na kujifunza kwamba hata yule mtu ambaye tunaweza tukamwona hafai kwenye jamii, ukaamua kudedicate muda wako na kumuongoza kwa upendo, tunaweza tukabadilisha maisha yake, naye akabadilisha maisha ya wale wanaomtegemea, na tukaleta furaha na faraja kwenye familia yake na jamaa zake. Kwa hiyo mchungaji specific, mchungaji Silvanus ni mtu ambaye kwa kweli ameishi kwa makusudi ya Mungu, kwamba katika mapito yake amepitia mambo yote ambayo wengine wanapitia na kujikatia tamaa, lakini bado aliweza kunyanyuka na kuja kuihubiri Injili ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo Mungu tunamwombea Mungu ampe pumziko la amani. Na kwenye maandiko matakatifu tunaambiwa haijalishi umeanzaje safari, bali inajalisha umemalizaje safari.
Na siku zote anakuambia mapito yanaweza kukuchafua, bali thamani yako ikabaki pale pale.
Kabisa kabisa.
Thamani ya Silvanus Msuya inaonekana sasa wakati tunamhitaji kuliko alipokuwa hai.
Ni kweli.
Na ndio maana anasema tuseme parapanda, parapanda Italia, parapanda, parapanda Italia, parapanda, naye Msuya atakuwa amekwisha
nyakuliwa
kwenda kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Bwana tumalize. Mimi niwashukuru sana. Siku njema.
Asante sana. Nashukuru sana. Okay.
Bwana tumalize. Tumalize na tushukuru sana kwa mjadala mzuri ambao umeweza kuhusisha manguli hawa wa siasa, James Mbowe, familia ya Mbowe, lakini pia tumeweza kuwa naye hapa David Chiduo, lakini mwanzo mwanzo kabisa tulikuwa nao wengi, lakini itoshe kusema muda wetu hatutupa mkono. Mtazamaji, hatuna mengi sana kuweza kuyazungumza kwa siku ya leo. Huu ndio mwisho wa kipindi hiki cha Asubuhi ya Moto hapa Matukio Daima. Na unaona unajifunza funza kama hichi ambacho tulikuwa tunafanya ni moto au baridi, basi wewe mwenyewe tunakupa homework. Kesho tukija utuambie ilikuwa ni moto au baridi. Basi mimi ni Francis God. Nikwambie kitu mtazamaji wa Matukio Daima. Clock Tower Cafe ni moja tu. Tofauti ya Clock Tower Cafe na sehemu nyingine ni moja. Kwanza, Clock Tower Cafe wahudumu wake ni wacheshi, lakini huduma zao ni bora kuliko, lakini kubwa zaidi kwamba vitu vyao vyote vinavyouzwa Clock Tower Cafe ni bei nafuu kuliko. Usiulize wapi kefu nzuri, uliza tu Clock Tower Cafe.
Clock Tower Cafe tupo jirani na mnara wa saa katikati ya mji wa Iringa. Tupo wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili. Tupigie simu namba 0677 220 022 au 0657 366 667. Clock Tower Cafe Iringa, ladha inayounganisha wapenzi. Ndiyo, Clock Tower Cafe, home of delicious meals.
Kwa afya yako na ubora wa maisha yako unahitaji maji yaliyo safi, salama na yenye ladha halisi ya asili. Karibu utambue ubora wa Sifu Natural Mineral Water, maji ya madini asili yanayotoka kwenye vyanzo salama vya Mafinga, Tanzania, yakichujwa na kuandaliwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa vya ubora. Furahia ubaridi wa maji safi kila unapohitaji. CF Natural Mineral Water inapatikana katika ukubwa mbalimbali kwa matumizi rahisi na ya uhakika. Chagua maji unayoyaamini, chagua ubora unaostahili, chagua CF Natural Mineral Water. Kwa mawasiliano na kuweka oda, wasiliana nasi kupitia 0762123736 au 0769440834 au barua pepe cfcompany100@gmail.com. CF Natural Mineral Water, maji yenye madini asili kwa afya na uhai wa kila siku.